Jina lako Mungu Baba, saidie washiriki yetu ni maisha zote mahitaji wajazie, wabarikie, baraka Yesu waonekanie. Nchi Kenya wabarikiwe, nchi Taita Sagala area ni wabarikiwe, na mji Voi wabarikiwe, na mji Makingali wabarikiwe. Mungu Baba, ni kila nyumbani wabarikiwe. Mungu Baba, afya njema waonekanie, hata wamejifungua mtoto salama, na hata Mungu Baba iliyo mtoto Samson na Mama Tori, Mungu Baba wa afya njema na wabarikie nyumba ya mchungaji. Barikie Mungu Baba washiriki wote nyumbani na kuzazie kutia hekima na nguvu ni kutenda mema mbele zako siku za mwisho, wote waokoke Mungu Baba. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi yetu, amen.
Amen.
Kipindi kingine,
Somo la pili, Biblia, Mathayo Mtakatifu 12:46.
somo la kwanza wasaidie Esther. Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari ni wapi?
46.
46 mpaka 50. Ndio ni Mathayo 12:46 mpaka mstari 50. Msome. Umepata? Haya, some. Sauti kubwa.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasa habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyesha mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Amen.
Amen. Somo lingine Yohana 19:25-27. Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari 25 mpaka 27.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, aliwaambia mama yake, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Amen.
Amen. Tuombe. Mungu Baba, wakati kusikiliza neno la Mungu, Roho Mtakatifu kufanya pamoja nasi na kila mtu mioyo yao wafungulie na kusikiliza neno la Mungu, si neno la binadamu bali neno la Mungu kupokea ni kutii na kufanya njema na hata kuokoke wote. Barikie Mungu Baba, Roho Mtakatifu kuongoza kweni na Roho wako, na mdomo yangu iweke askari afundishe kuwa mema. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi yetu.
Amen.
Amina. Katika jina la Yesu Kristo ni Bwana asifie. Yesu Kristo. Ni tumeshukuru sana kwa Mungu Baba kwa sababu ya wiki iliyopita ni siku ya Bwana, ni AIC upendo wa shiriki na kila mtu wakati na kila nyumbani kuwa ibada. Wiki iliyopita ni kikundi cha ibada 9, famili 12 na watu wazima 23, hata watoto 8, na mchango ni 1200.
Ni sadaka ni 640, shukrani 500. Na wakati wa ungumu coronavirus situation, sisi simama imara mbele ya Mungu Baba. Asante. Na vivyo hivyo hata zaidi ni ushinde corona situation na uwe na afya njema katika Yesu Kristo. Amen. Leo msomo ni mtazamo wa familia Yesu ni kwenye ni Biblia. Yesu wanasemaje mambo ya kutunza family? Hilo ndilo ni leo somo letu lengo. Jambo la kwanza, Yesu alikuwa na maono ya family inayofuata mapenzi ya Mungu ambayo hupita family ya damu. Mathayo 12:46-50 ni very famous ni story. Na alipokuwa katika kusema na mkutano, nitazama mama yake na ndugu zake alikuwa ni wakisimama nje. Excuse me. Yesu Kristo, mkutano wanaendelea kufundisha ni nje, ni mama yake Yesu na ndugu yake Yesu ako na nje akasimama. Na wakati kusema naye, wakati kufundisha, Yesu alipofundisha wakati hiyo ako na nje mama na ile ndugu zake Yesu. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Yesu anaendelea kufundisha. Kuna mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema. Wakati hiyo Yesu alijibu maneno ni Mathayo sura ya 12 mstari 48, akasema, akamwambia yule aliyempasa habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Halafu 49 akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yesu akasema ni family ya damu, mama yake na ndugu zake amesimama nje, lakini Yesu akasema ni mama yangu na ndugu zangu ni nani? Ni akanyosha mkono kwa wanafunzi wake. Wale mkutano wanasikia neno la Yesu, wale mkutano ni wanafunzi wake, ni huyu ndiye ndugu yangu, mbu langu na mama yangu. Na tunaonekana ni family inayofuata mapenzi ya Mungu. Hilo ndilo Yesu akafundisha sana. Family ingine iko family ya damu, family inayofuata mapenzi ya Mungu. Yesu anafundisha badala ya family ya damu ni family inayofuata mapenzi ya Mungu, ni inafundisha hiyo wakati hiyo. Lakini usisahau neno hilo. Hii hasemi kwamba Yesu akikataa ni kumtunza family ya damu. Haiwezi kumdharau Yesu family ya damu. Ni inaweza kuonekana kuwa Yesu alikuwa na ni mtazamo wa family ya Mungu ambao yaliyokuwa zaidi ya wigo wa family ya damu. Baba na mama na kaka na dada ni familia yenye thamani, lakini wanatangaza kwamba wanafunzi wanatenda ni kulingana na mapenzi ya Mungu, Ni family ya Yesu. Yesu akafundisha. Hii ilikuwa maoni ya family yaliyowekwa na Mungu, ambayo kufuata mapenzi ya Mungu. Yesu anafundisha family ya mapenzi ya Mungu, lakini family ya damu pia muhimu, alafu family ya mapenzi ya Mungu kufuata pia muhimu. Ni hajadarau family ya damu. Usisahau neno hilo. Ya pili, Yesu ndiye mwana wa Mungu, alikuja kwa mwanadamu ulimwenguni. Yesu alichukua jukumu la kutunza family vizuri. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Yeye ndiye alikuja binadamu kabisa. Yeye ndiye alikuwa Mungu, lakini milele na milele Mungu alikuja kwetu kama binadamu. Ni 100% ni binadamu. Yeye ndiye mtoto wa Maria. Yeye ndiye mtoto wa Yusufu. Akatii ni wazazi maneno, hata anatunza family ya Maria. Yesu Kristo na haikatai ni jukumu la kutunza family vizuri. Amen.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari 51 52. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Mamaye aliweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na mwanadamu. Ni tunaweza kuona jinsi ya Yesu alivyokuwa mwaminifu upande wa kutunza jamii wa damu. Amen.
Amen.
Kama mwana wa Mariam, mwana wa seremala wa Yusufu. Seremala ni carpenter. Kati ya ndugu wote, na Yesu alichukua jukumu la kutunza family vizuri. Hata Marko 6 na neno la Mungu ikasema Yesu alienda ni mji kwake, ni akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, walianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi? Ameyapata wapi haya? Ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Ni nani? Ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa ni Yusufu na mwana wa Mariamu? Ndugu yao ni Yakobo na Yose na Yuda na Simon, na maumbu yake hapo hapa petu. Wakazikwaa kwake, na Yesu alimfikiria mama yake katikati ya uchungu wa mawazo ya juu ya msalabani. Yesu aliuliza mwanafunzi wake mpenda Yohana, utunze vizuri Mariamu. Kwa hivyo Yohana alimtunza vizuri. Hilo ndilo kitabu cha Yohana 19 tulisoma 25 27. Kwa kawaida binadamu ni mili ya menzake ako na uchungu sana, haiwezi fikiria family, haiwezi fikiria rafiki mwingineo, kwa sababu iwe mili chungu zaidi, limited kabisa. Itakuwaje ni nini kufikiria mama na baba na ndugu na hata rafiki?
Lakini tunaonekana Yesu mpaka sulubisha uchungu wake inazidi limited kabisa. Wakati hiyo pia mama ni mwanao, mama tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Ni maana ni nini? Sasa ninakufa, ni nani anaweza kutunza mama wangu Maria? Yohana mpenda mwanafunzi wangu asaidie, ninawachilia mkononi wako mamangu atunze nzuri. Kwa hivyo hata Turkey area mahali mji Efeso, na tunaonekana mahali ni kanisa la Efeso akona kando na Mariamu nyumba iko. Mariamu akakaa nyumba na ako. Hii maana ni nini? Yohana anahudumikia kanisa la Efeso na mpaka Yohana anaendelea kutunza Yesu mama yake Maria nzuri. Hilo ndilo alama. Amen. One, Yesu alichukua jukumu la kutunza family vizuri. Amen. Yesu responsibility hawazahepa. Yesu anatunza family responsibility, hii jukumu, na anashika nzuri, anatia nzuri. Jambo la tatu, Yesu aliwaweka wanafunzi wake fundisho la hii masomo ya utunzaji wa family. Amen. Yesu aliwafundisha wanafunzi ni mambo hizo, masomo ya utunzaji ya family. Hata Yesu alifundisha Paulo ni masomo ya utunzaji wa family kwa Roho Mtakatifu. Paulo pia alifundisha kwa Timotheo masomo hilo muhimu ya utunzaji wa family. Timotheo sura ya 5 mstari 8. Esther saidie fungua. The first Timotheo, kitabu cha First Timotheo sura ya 5 mstari 8. Biblia Paulo anafundisha kwa Timotheo, anasemaje? Nasema the first Timotheo chapter 5 verse 8. Kiswahili hebu some Esther.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Amen. Paulo anafundisha Mkristo hawatunzi jamii, ni anaonekana ni ameikana imani. Ameikana imani ni nini? Na ni kukataa Yesu, kukataa imani. Halafu huyu ndiye mtu mbaya kuliko asiyemwamini, kuliko non-Christian. Ako na mtu mbaya. Na je, na inawezaje kuingia ufalme mbinguni? Paulo anafundisha Mkristo lazima kutunza family yake nzuri. Amen.
Amen. Amen.
Halafu kweli Paulo akasema Pastor Timotheo chapter 1 verse 2 ni anaonekana Paulo akaitwa Timotheo ni kweli mwanangu. Inasema namna hiyo. Inafuata mapenzi ya Mungu na kwa imani kweli mtoto wangu Timotheo akasema namna hiyo. Kweli Paulo pia akasema familia inafuata mapenzi ya Mungu, family ni muhimu, wanatunza. Lakini Paulo anatunza family yake. Paulo anataka kutunza, Mkristo lazima kutunza family yake nzuri.
Hilo ndilo anafundisha sana. Hii fundisho la kutunza family nzuri ni fundisho la Yesu Kristo. Fundisho la Yesu Kristo Paulo pia anapokea, anafundisha Timotheo. Sisi pia lazima ni kufundisha nyumbani, ni kutunza family yetu nzuri. Hiyo jukumu la kutunza family vizuri, Yesu Kristo fundisho usisahau. Amen.
Amen.
Tuombe pamoja. Mungu Baba, tumeshukuru sana hiyo masomo ya family kutunza nzuri. Yesu alifundisha. Yesu haiwezi hepa jukumu la kutunza family. Mpaka msalabani ni chungu sana, akaangalia mama yake, mama tazama mwanao. Alafu mwanafunzi wake Yohana akampa Mariamu, ni kutunza nzuri. Paulo pia akafundisha Timotheo, ikiwa Mkristo ni hakutunza jamii yake nzuri, ni si Mkristo, ni akakana imani, ni mtu mbaya kuliko non-Christian. O Mungu Baba, sisi kutunza family nzuri zote tutafika mbinguni, taji kubwa kupatikanie.
Amen.
Mungu Baba saidie. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi yetu.
Amen.
Amen. Kipindi kingine
Wimbo.
wimbo.
Tafuteni.
Tafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, na haya yote mtazidishiwa. Haleluya, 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 haleluya. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywa cha Mungu Baba. Haleluya, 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 haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, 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 haleluya. Mahitaji maombi, halafu tunafunga ni kubarikiwa. Mungu Baba, tumeshukuru sana neno la Mungu kumpokea, asante sana, na kutunza jamii.